Ya umeme imetokea, basi tukajaribu kuokoa kila kitu. Kwanza kulikuwa na mtoto amelala kwenye chumba hiki ambacho kinaonekana hapa. Alikuwa amelala mtoto, ikabidi tupiganie mtoto kumtoa, tukafanikiwa kumtoa, lakini moto ukatuzidi. Kupambana nao ikabidi uunguze kila kitu kama jinsi mnavyoona kila sehemu, kaunguza kila kitu kilichokuwemo ndani. Nyumba yote, paa lote, ina maana sasa hivi watu wanashusha tu. Ina maana hapa hakuna kila kitu ambacho kimesalimika kwa asilimia kama 99. Kitu ambacho kimesalimika ni sisi ambao tumetoka salama kama sisi. Serikali na wadau wa Tanzania wenzangu, ninachoweza kuwaomba tu wanisaidie kwa hali na mali, maana hapa nilipo nipo nimerudi moja kabisa au nimerudi sifuri. Sasa pa kuanzia ni Watanzania wenzangu, serikali na taasisi mbalimbali, mtu mwenye mapenzi mema anisaidie kwa hali niliyo nayo sasa hivi ni tete, sina pa kuanzia.
Tukio lilitokea mchana saa 8. Mimi nilikuwepo nje naosha vyombo, nikaona tu moto umelipuka hapo juu. Ndio nikakimbilia ndani nasema moto, nikaja nikawaokoa watoto walilala. Nikawatoa nje, kutoa nje tayari nyumba yote ilishapamba. Kwa hiyo sikutoa kitu chochote ndani. Mazingira ndio hayo. Majirani ndio walionisaidia kuzima, ndio wamenipa na nguo, mimi nguo zote zimeungua. Ndio hao walionipa, ndio nimejihifadhi. Na chakula wakatoa, mimi sina kitu chochote ndani. Niomba kama hivi sina nyumba, nyumba yangu kama hivi imeungua, imeharibika, naomba inisaidie kama kuwezeka, kama kunisaidia, kama kunijengea, wanaweza wanijengee. Sina mimi uwezo wa kujenga tena.
Kwa tatizo hili imekuwa imetokea, tunaomba vyombo husika wamsaidie mwananchi wangu kutokana na kupata majanga ya moto. Kwa hiyo mimi naomba viongozi kama viongozi wakilipata swala kama hili na maisha afike sehemu husika kwa ajili ya kumsaidia.